Lakini hata nikishindwa sitolialia kama yule mzee. Peoples. Hawa wapiga kura wote ni viongozi ngazi ya mawilaya na mikoa ndio wanaopiga kura, kweli si kweli? Sasa hawa wamekuwa viongozi, kuna wengine wenye sifa kuliko wao, ila hao kwa wakati huu wamechaguliwa. Hali kadhalika na mimi, kama kura hazitotosha, imani yangu ndani ya chama hiki kila mtu ana sifa kuwa kiongozi kwenye kanda hii. Kwa hiyo mimi hata kama nikishindwa, sitobwatuka bwatuka kupiga kelele ovyo, kulia kama mbwa kwa sababu tu nimekosa nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Nitachukulia wakati wangu bado, utakapofika nitarejea. Na mimi nikishindwa siendi CCM kwa sababu ya gubu na hasira. Peoples, raha ya siasa ni kushinda na kushindwa, si ndio? Siasa hii haina tu tukio moja kwamba ukiingia kwenye siasa unashinda. Na nyinyi ni wanasiasa wakongwe, huko kwenye michakato yetu tunapigwa, tunatandikwa na tunashinda siku moja moja. Kwa hiyo ikitokea nimeteleza, jina limerudi, tumeenda, wajumbe nao wamekuwa kama wajumbe kweli, sijapita, sijawa mwenyekiti wa kanda, sitolialia wala sitoana chama. Nitasubiria wakati mwingine ukifika, nitasema naombeni tena nafasi, nitakuja na watu wengi hivi, nikikosa. Ndio siasa, ndio demokrasia. Siasa ya kuamini unafaa wewe tu ni ushamba. Unaoongoza wanawezekana wana sifa kuliko wewe. Kwani yule mzee ana elimu gani? Maana sisi tunajuana, tunafichiana siri. Yule amebahatika ameongoza watu, wana maprofesa, madaktari, wana masters, wana degree. Kama ni elimu, yule yeye ana elimu gani? Tushawahi kwenda tukamwambia tuoneshe shule uliyosoma, akashindwa kutuonesha. Ukiingia kwenye CV yake, tovuti ya bunge, anaonekana alisafiri, alienda South Africa akarudi ana degree. Sekondari kasoma wapi? Hamna. Chekechea, shule ya msingi hamna. Kwa hiyo tafsiri yake ni hivi, wapo watu wengi wenye sifa kwenye chama chetu ambao na wao wanaweza wakagombea na wakashinda, sio lazima uwe wewe. Na jambo hilo pia linaweza likawa sio lazima niwe mimi. Kuna watu wenye sifa nyingi kuliko mimi, kweli si kweli?